Nimulie shata isifundi wa vioo wapima vioo visiku. Kale. Simu no wameseti nani WhatsApp. Rukwende kole line ike safi. Yani ba wewe yani mpaka nimero nebo kaneka. Nidondoke sheshi kwa fala. Noma. Ya ruraone. Ah.
Na ninavuta kwa nguvu kweli yani.
Imebendi. Imebendi upande mmoja. Unaona hii imetoka, wameipa brodi. Unaona hapa ameshombu. Hii ukisonga irudi hivi. Ukirudi pale hivi haisugui hapo. Kulikuwa na nondo yake hapa imetolewa, imechukuliwa. Kama ile pale ile. Unaona hapa Runa? Eh. Wewe kikaa vile hai kama kule ya ile ya kule juu.
Kama ile ya kule.
Ile kule nayo.
Hiyo ndio hiyo ndio wanaenda najua kimbia.
Ah.
Alafu umeona hii waya, hii waya inakuwa ni ndefu kwa ajili ya kuiadjust
Kwa hiyo hapa
Okay.
kwenda na kushuka, na mkono wake pia haupo.
sasa engineer, unaona mabomba yamekatika katika ya maji.
Na ndio hiki jamaa hataki ufike.
Wanajiita RUWASA wanao vitu vimeharibika huko.
Ah, wana waovu.
Hapo waliniandikia barua nikabidhi kwao.
Ka sawa, ni sawa, miradi si ya kwao yote sasa hivi.
Kila kitu.
Wako sawa. Sinatakiwa tukabidhi kwao.
RUWASA.
RUWASA si wasimamizi wa maji.
Hili bomba linapeleka wapi?
Ile ndio lilikuwa linapeleka kwenye nani.
Hapa kuna, unaona bomba, unaona DP na yenyewe imekatika mambo nini?
Na hili limetengenezwa linayaleta hapa, si ndio?
Hii ilikuwa naleta hapa ndio wananywesha.
Ng'ombe wanywe.
Hii ilikuwa inaenda huko.
Hii ilikuwa na hii hapa, umeona?
Kuna ziko mbili hapa.
Hii ukifuata ni hii hapa, inakwenda hivi.
Sasa engineer, hapa tunafanyaje ndugu yangu? Hapa nini kinaendelea?
Tatizo lililosababisha shughuli kusimama ni kwamba pampu waliniambia kwamba
Ndani.
wakanunua nyingine ikawa
Iko wapi hiyo?
Haiko size. Auendaje kununua kitu ambacho unajua sio size?
Bila vipimo.
sijui sasa.
Sikiliza. Mimi navaa kiatu namba 40.
Wewe unaletewa 32.
Wewe uletea 32, unategemea nini?
Unajua navaa 40.
Ukivaa. Yaani wewe suti hii ulivyopendeza hivi, uvae suti yangu, unaona kabisa wewe wilaya.
Na unajua sasa huyu ni yani.
Hivi kweli tutaelewana?
Hayo ni maswali ambayo kwa kweli na mimi ningewauliza kwa sababu
Yo, ninaelekea
Walitumia fedha za nani?
za mradi
Huu mradi unasimamiwa na nani?
kipindi kile ulikuwa unasimamiwa na kijiji. Sasa hivi yani kama ulivyo hivyo kitengamaa, RUWASA wanaendelea kusimamia.
Kwa usipotengemaa RUWASA hawapo.
sasa unaenda tunavuta huko.
Ukitengemaa RUWASA wapo.
Hata ukipanda.
Wao wameniambia ni wakabidhi kila
Eh?
Uking'ang'ania unapandishwa.
kitu. Sasa hivi nimeshawaambia kwamba ni hicho ni kibovu.
Ah, yaani ukiwa unaenda tu unarudishwa.
Uliwapa tathmini ya vile vitu vibovu.
Kwa sasa
Yaani tulichokitamka pale kwamba ni pampu mbovu.
sawa, wewe ndio nyinyi ndio mmewatamkia kwamba ni pampu mbovu. Je, wao RUWASA wamefanya nini baada ya kuwatamkia?
Sijui
Tangu mmewakabidhi wamekuja wameona?
wamekuja.
Wamefungua.
Labda hii niseme walikuja hao board la kule wa wilaya hawajafika kwa kweli.
Yaani tunachoongelea RUWASA tunaongelea kwa maana ya wilaya. Walikuja kuangalia ili wabaini tatizo.
Wale hawajaja.
Kwa hiyo wanakabidhiwa miradi wakiwa ofisini. Yaani jamaa wanakabidhiwa
Wao wanasema kwamba tunakabidhi ile bodi ambayo inaitwa bodi ya watumia maji.
Iwe chini ya RUWASA. Hiyo hatukatai.
Tunawakabidhi.
Yaani hawa
wao wamefika.
wanachokabidhi au wanachohitaji RUWASA ni ile management. Yaani wao wanahitaji tu usimamizi. Wao kazi yao ni kutengeneza bodi za maji za watumia maji, kuzihakikisha zinasimamia maji pasavyo, makusanyo kama ya mapato Mwisho wa siku wakishaona labda wamemachua, wananchi wanawaachia, wanaambia sasa nyinyi endelezee. Kama Ilongero. Yaani wanatangaza nani jumuiya za watumia maji kama Ilongero. Na Ngamu ipo eh? Kwenye miji midogo tayari wameshafanikiwa. Na sasa ndio sasa sisi tunataka taarifa sahihi za kwa nini hii mashine haitoi maji.
Kwamba kisima baada ya kuharibika kilisimama hakikutengenezwa. Yaani sikumbuki ni mwaka gani, maana mimi nimechaguliwa mwaka jana, ndio nimeingia madarakani nikakuta
Yaani mwenyekiti,
Kabla ya kuchaguliwa, si ulikuwa unaishi hapa?
kisima
Kisima hiki kilikuwa kinatoa maji
kilikuwa hakitoi kwa muda mrefu,
muda mrefu, labda miaka 7 tangu umezaliwa kilikuwa
yaani inaweza labda miaka kuanzia na miaka 8 hivi imesimama,
hakitoi maji.
yaani hii awamu ya mzee Nyekela ile miaka 5 ilikuwa haitoi maji, na ya Churi 5 haitoi maji.
ile ya mwisho.
Miaka 11 ndio 12.
More than 10 years, zaidi ya miaka 10.
Sasa hivyo vilivyoharibika hapo viko wapi?
Vitu viko hivi. Kuna bwana mmoja nyumbani kwake ni hapo, ndio alikuwa anamuuliza ile pampu unayosema iliharibika ipo, na ile iliyoletwa ipo? Akasema ipo.
Mpigie wapi?
Ni hapo Shabani ile.
Nini?
Ngoja. Yaani pampu iliharibika ikatolewa ikaletwa mpya hapa. Inawezekana haijui pampu. Hebu mpigie twende. Ina maana hapa hapajatengenezwa lolote mheshimiwa mbunge. Haji, yaani hapa kuna dalili ya kufunguliwa
Alafu
Kuna kitu kimoja eleweni kwamba wanasema hivi, pampu iliyotolewa sawa na iliyoletwa ni tofauti.
hapa. Eh?
Iliyoletwa ni ndogo.
Iliyoletwa ndogo.
Na waliowaambia wakanunue ni hawa hawa watu wa maji, idara ya maji.
Ilikuwa idara ya maji.
Ina maana umeitoa hii hapa, si unampa hii hapa, katafute kama hii.
Wanaenda kuleta tofauti.
Sasa inakuleta kama hii, unamwambia hii nini, hii rudisha, si ndio hivyo? Umemtuma mtu unga, yeye kaenda akaleta sukari, si unamwambia
Umemtuma unga wa kula akaenda kuleta unga wa ngano.
si unamwambia hii ni ngano, sio sembe.
Sasa hebu mpigie kama yuko karibu, tuende mara moja tuone hiyo hali.
Ni hapa ni mashauri watu idara ya maji, haikuwa RUWASA. Sasa nataka hivi mkanunue vifaa. Hiyo mnakoenda kununua kwa maagizo niliyopewa na waziri. Wao wa Mwanza waje wajifunge wenyewe.
Sio nyie. Nyie waonyeshe.
Yaani walileta jamaa kutoka Mwanza, unasikia Haji?
Wale wana supply.
Walikuja kufunga wenyewe guarantee mwaka.
Tuliotoa na
Si unakumbuka? Kufunga wenyewe.
sasa kwa nini pampu imeshatolewa hapo? Mtu kaichukua, ameenda nayo dukani, kauziwa kitu tofauti.
Yes, mtu alichukua hata akapiga hela akawaletea tu kitu peke, anajua huku kijijini hamna kitu do.
Mimi mfuatiliaji.
Mheshimiwa, hizi ni taarifa za kuzichukua na kuzipeleka.
Ndio maana nasema watu wako kule hawakupenda injinia uje huku na mbunge unawaumbua.
Halo.
Ndio yale yale kununua V8 ya milioni 400.
Ndio haya.
Hebu mpe nani Shabani Rume simu
Huu ni usanii yani, ni ubabaishaji mkubwa sana.
Na hivi tunaambatana, wanasema wale wale jamaa bado wanatuendeleza.
niongee naye.
Lakini je, mheshimiwa, nini?
Rume simu.
Hii tushafanyaga kwa Kigoda hii. Kigoda anaambia.